Mechi ya Yanga akae VIP mzunguko, si ndo tutalipa huyu jamaa.
Bwana.
Yani kwanza hata hapa kaja kwa ajili ya nguvu zetu sisi.
Bwana.
Kwa hiyo furaha yake ni mpira.
Furaha yake ni mpira.
Kwa hiyo mwenyewe anasema Yanga hana timu nyingine.
Furaha Hamna timu nyingine.
Hamna timu nyingine.
Bwana, mimi niwashukuru sana.
Asante brother.
Sema kwamba robo fainali hatujajua Yanga anacheza na nani. Hicho ni kitendawili, tusubiri tuone muda utakapofika tujue Yanga anacheza na nani. Kwa hiyo akijua kuzicheza zile mechi zake sita, itakuwa ni mechi tatu nyumbani, tatu away. Kwa hiyo akijua kuzicheza karata kama anavyocheza Simba, kwamba anapoingia mtu pale uwanja Benjamin Mkapa, iwe ni Azam Complex, asijaribu hata siku moja kupoteza alama tatu, na atakapokuwa away ajitahidi sana kupata sare au kushinda. Kwa nje mimi huwa Yanga huwa nakuaga na asilimia naye kama 75 80, huwa nje anafanya vizuri sana kuliko ndani. Yeah, kwa hiyo kikubwa ni hicho, makundi atakapopangwa ndio tutajua Yanga ana asilimia ngapi ya kwenda robo finali. Kwa sasa hivi bado ni mapema sana.
Unaiona Yanga hii imeimarika zaidi eneo gani ambalo huenda likawapa imani kubwa sana ya kuweza kufika mbali kwenye hii michuano Yanga ya Gamondi?
Yani Gamondi kwa toka mimi nianze kumuona hii takriban sijui ni mechi yake ya ngapi. Kwa takwimu ya haraka haraka, Gamondi anapenda sana timu i dominate. Icheze direct. Na shida kubwa useme kwamba mpaka sasa hivi Yanga wana shida tu na striker. Hamna striker ambaye kwamba ni stick ambaye anasimama kama yule mnyama alioondoka. Kwa hiyo Yanga sasa hivi mtu yoyote anakufunga. Iwe ni beki, iwe ni midfield, hivyo wanakuadhibu kwa sababu ni timu ambayo inacheza. Kwa hiyo mtu unapokuwa unasema kwamba timu yako inacheza ni kama vile Barcelona ya Pep Guardiola enzi zile kule Xavi na kina Iniesta.